Bwana, Simba inatarajiwa kuweza kumkosa. Bwana, another time, karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, ukiwa mwanafamilia wangu utakuwa unapokea taarifa hizi kwa uharaka zaidi na kila kitu lazima kitaweza kuwa poa. So Simba inatarajiwa kuweza kumkosa Aishi Salum Manula kwenye mchezo wake wa kesho wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Mkapa, mechi ambayo itaweza kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa ni mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia kuweza kumkosa Aishi Salum Manula, lakini pia wategemee chochote kitu ambacho kitaweza kutokea kunako uwanjani hapo. Kwa mujibu wa kocha wa Simba ambaye kwa sasa anashikilia kijiti hicho Daniel Cadena, wakati akizungumza na waandishi wa habari ameweza kufunguka kwamba Manula ana maumivu kwenye mguu wake na ataweza kukosa mchezo huo. Lakini pia Cadena ameweza kusisitiza kwamba Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka moyo wa Simba naye pia ameweza kuwasili jana kutokea nchini Zambia na watamtazama kwenye mazoezi ambayo ataweza kuyafanya hii leo. Kama atakuwa fiti kucheza mchezo wa kesho, basi wategemee kwamba Chama huenda akaanza au pia akakosekana kunako kikosi hicho. Wachezaji wengine wako fresh, wako poa na kila kitu kinaendelea vizuri kunako kikosi hicho. Nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema, ameweza kusema hivi: Manula tutamkosa katika mchezo wa kesho kwa kuwa ana majeraha. Clatous Chama ameweza kuwasili jana akitokea Zambia. Tutaona kama itawezekana kumtumia dhidi ya ASEC Mimosas. Ameweza kufunguka hivyo Daniel Cadena. Kwa hiyo wewe ambaye ni shabiki wa Simba, basi ukijitokeza uwanjani tegemea lolote, huenda kaanza mtu mzima Ayub Linkard au akaanza bwana mdogo ambaye amekuwa akifanya vizuri pia Ali Salim kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwa uzuri ambao timu ya Simba iko nao, basi kila mtu ana uwezo kwenda kukaa langoni. Kila mtu ambaye amesajiliwa kunako kikosi cha Simba pia ana uwezo, lakini pia watu wamezingatia vitu vingi sana mpaka kuweza kumweka pale kunako katika lango. Lakini mashabiki wengi sana wamekuwa wakimtaka au wakitaka kuweza kumshuhudia mtu mzima Ayub akiweza kukaa pembeni kidogo, kwa sababu kuna jambo ambalo wengi wamegundua kama ni udhaifu wake wa kupigiwa mashuti ya mbali, amekuwa kama hawezi kuyaona hivi. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani zitaendelea kutokea kule. Till next time, moto unaungua. Bwana, Simba inatarajiwa kuweza kumkosa. Bwana, another time, karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, ukiwa mwanafamilia wangu utakuwa unapokea taarifa hizi kwa uharaka zaidi na kila kitu lazima kitaweza kuwa poa. So Simba inatarajiwa kuweza kumkosa Aishi Salum Manula kwenye mchezo wake wa kesho wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Mkapa, mechi ambayo itaweza kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa ni mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia kuweza kumkosa Aishi Salum Manula, lakini pia wategemee chochote kitu ambacho kitaweza kutokea kunako uwanjani hapo. Kwa mujibu wa kocha wa Simba ambaye kwa sasa anashikilia kijiti hicho Daniel Cadena, wakati akizungumza na waandishi wa habari ameweza kufunguka kwamba Manula.
Bwana Simba inatarajiwa kuweza kumkosa bwana, another time. Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, ukiwa mwanafamilia wangu utakuwa unapokea taarifa hizi kwa uharaka zaidi na kila kitu lazima kitaweza kuwa poa. So Simba inatarajiwa kuweza kumkosa Aishi Salum Manula kwenye mchezo wake wa kesho wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Mkapa, mechi ambayo itaweza kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa ni mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia kuweza kumkosa Aishi Salum Manula, lakini pia wategemee chochote kitu ambacho kitaweza kutokea kunako uwanjani hapo. Kwa mujibu wa kocha wa Simba ambaye kwa sasa anashikilia kijiti hicho Daniel Cadena, wakati akizungumza na waandishi wa habari ameweza kufunguka kwamba Manula ana maumivu kwenye mguu wake na ataweza kukosa mchezo huo. Lakini pia Cadena ameweza kusisitiza kwamba Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka moyo wa Simba naye pia ameweza kuwasili jana kutokea nchini Zambia na watamtazama kwenye mazoezi ambayo ataweza kuyafanya hii leo. Kama atakuwa fiti kucheza mchezo wa kesho, basi wategemee kwamba Chama huenda akaanza au pia akakosekana kunako kikosi hicho. Wachezaji wengine wako fresh, wako poa na kila kitu kinaendelea vizuri kunako kikosi hicho. Nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema, ameweza kusema hivi: Manula tutamkosa katika mchezo wa kesho kwa kuwa ana majeraha. Clatous Chama ameweza kuwasili jana akitokea Zambia. Tutaona kama itawezekana kumtumia dhidi ya ASEC Mimosas. Ameweza kufunguka hivyo Daniel Cadena. Kwa hiyo wewe ambaye ni shabiki wa Simba, basi ukijitokeza uwanjani tegemea lolote, huenda kaanza mtu mzima Ayub Linkard au akaanza bwana mdogo ambaye amekuwa akifanya vizuri pia Ali Salim kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwa uzuri ambao timu ya Simba iko nao, basi kila mtu ana uwezo kwenda kukaa langoni. Kila mtu ambaye amesajiliwa kunako kikosi cha Simba pia ana uwezo, lakini pia watu wamezingatia vitu vingi sana mpaka kuweza kumweka pale kunako katika lango. Lakini mashabiki wengi sana wamekuwa wakimtaka au wakitaka kuweza kumshuhudia mtu mzima Ayub akiweza kukaa pembeni kidogo, kwa sababu kuna jambo ambalo wengi wamegundua kama ni udhaifu wake wa kupigiwa mashuti ya mbali, amekuwa kama hawezi kuyaona hivi. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi official PMTZ_ ni follow pale Instagram kwa jina hilo. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani zitaendelea kutokea kule. Till next time, moto unaungua.